Imebainika kuwa baadhi ya manusura wa mkasa wa moto wa Embakasi sasa watadai fidia ikiwa majeraha waliopokea katika moto huo yatawalemaza na kuwafanya kushindwa kufanya kazi na kujikimu kimaisha. Wakazi hao wa kupitia viongozi wao katika eneo la Embakasi wanadai kuwa tayari wamepokea hasara kubwa katika gharama za matibabu kutokana na majeraha ya moto na kuwa wakilemazwa na majeraha hayo huenda watafuata mkondo wa sheria ili kupata fidia. Manusura pamoja na viongozi wa eneo hili walijumuika pamoja katika shughuli za matibabu zilizoandaliwa na hospitali ya Nairobi. Kulingana na baadhi ya wakazi hao ni kwamba shughuli za kuwasakanya manusura zinaendelea, kwani kumekuwa na maafisa kutoka serikali ya kaunti wanachukua maelezo kuhusu wanaopokea manusura na mahitaji wanayotaka kwa wakati huu.
Siku ya jana kulikuwa na timu ambayo ilikuwa inaenda ikikusanya majina, ikichukua jina, simu, mahali unakaa na mtu ameafektiwa namna gani. Walikuwa wanachukua majina ili waweze kufuatilia.
Kuna wengine ambao hawawezi fanya kazi vile walikuwa wanafanya mbeleni kwa sababu ya kuchomeka, wengine walivunjika miguu.
Mali bora uhai.
Yeah, mali watu na wananchi wanaweza tafuta mali, but wale ambao wenye wameumia lazima walipwe pesa, kwa sababu hiyo kiwanda imekuwa hapo na government yenyewe walikuwa wanajua, hao ndio waliwapea license. Kwani hiyo gas Kenya hatuchimbi gas, sio gas inatolewa kwa government?
Na mtazamaji, mwakilishi wa wadi ya Kalamaji wa Hana